Mungu kwanza kwa sababu tumekuwa na vipaji vingi sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa nawaambia wenzangu sana ni kama sio kama mtu atakuwa mshindi that means anajua kuliko wengine. Kuna muda tu Mungu anamchagua mtu anasema this season ni ya kwako. Na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia namshukuru Mungu sana kwa my judges kwa kazi nzuri ambao walikuwa wanafanya from the beginning. Salama, she was a tough person. Nilikuwa namuona kwa TV, a tough person, but I don't know why she loves me. But namshukuru Mungu sana for all the judges, Mama Rita, for this opportunity. This was a dream to me, and then it is my first time kuingia kwa Bongo Star Search and winning is such a beautiful thing. Namshukuru Mungu sana na sifa ziende kwa mwalimu wetu Peter Msechu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. And lastly, I want to thank all my fans. I love you. I love you. Thank you so much. Thank you so much. And all the people that are watching from home, Congo, nawapenda sana. And this amazing woman, siwezi shindwa kumshukuru. She's my prayer partner. Tunaomba sana pamoja. So, nashukuru Mungu kwa kunipa mama ambaye anamjua Mungu sana. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli, I love you, Deborah. Thank you so much. I love you all. Thank you.
Hapa Warehouse Masaki kwenye grand finali ya Bongo Star Search kwa maana ya BSS, niko na mshindi Moses Phil ambaye leo ameibuka kuwa mshindi hapa na amesema
He deserve, bro. He deserve, he deserve, he is the best among the best.
Moses, inakuwaje?
Poa.
Kwema, lakini unafiliaje kuwa mshindi katika mashindano makubwa kabisa msimu wa 15 wa BSS?
Poa. I'm feeling grateful. Namshukuru Mungu sababu sio kujua ndio imenifikisha hapa, ila kufika hapa ni neema tu ya Mungu. Ni Mungu tu alichagua niwe hapa. So I'm feeling grateful. Yeah.
Ulitarajia hichi kukipata? Kwa sababu mpaka unafika hatua ya tano bora automatic, kuna vitu ambavyo tayari ulikuwa unaviona kwamba inawezekana leo unaenda kushinda hichi kitu, ama ilikuwaje kwa kweli?
Bro, nilifanya performance yangu ya kwanza ilikuwa vibaya, mimi sijapenda kabisa. Ila nilikuwa positive sababu nilikuwa na neno ya Mungu. Mimi I'm a spiritual person na naamini kwa vitu vya kiroho. So nilikuwa cool, nika handle the stress na frustration, lakini namshukuru Mungu sababu niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nini ambacho kilisababisha uka change na kama ulivyozungumza kweli your first round ilikuwa kidogo chini kidogo, ya pili, ya tatu mpaka mwisho ilikuwa noma kweli. Nini ambacho kilikuwa kinafanya the more muda unavyozidi kwenda shangwe linaongezeka?
Yeah. Ni kumwamini Mungu. Yeah, kuamini neno lake sababu neno lake linasema anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake. So I know kama Mungu amekuahidi kitu, you have to stick on that. So mimi nilikuwa calm sababu nilikuwa na neno ya Mungu.
Pengine hasa umefiliaje kuona kama mtu kutoka Kongo umekuja Tanzania na umeshinda pia?
Yeah.
Nielezee hiyo feel ambayo uko nayo.
I feel so good. I feel how Tanzania, I mean specifically hii competition ni watu ambao wako na fairness, wanafanya vitu ambavyo it's true, they are loyal, they have integrity. So I just feel good, I feel special, and the way watu wa Tanzania wamenipokea, I've never been here, it's my first time, ila wamenipokea vizuri sana man. Imagine, I'm not comparing myself to anybody, ila saluni wa hapa, but hearing wakati Mina anauliza who is the winner, and then the whole crowd saying Moses Luka, that was so crazy. Yeah, nikamshukuru Mungu sana, nikasema Tanzania kabisa wana upendo wa kweli.
Okay, sawa. Kikubwa kabisa Diamond ametangaza hapa watu wawili leo wataenda kwa sign katika lebo ya WCB kwa maana ya Wasafi. How was it? Ulikuwa unafahamu hichi kitu ama ni amezungumza hapa kwenye stage na umefeel kitu gani kwa kweli baada ya Diamond kuzungumza?
I feel good, I feel special sababu kama mtu ambaye anashona viatu kaka anakuambia unafanya hii kazi yako vizuri, unajua anaongopa. Inabidi mtu ambaye anafanya same thing ambayo wewe unafanya akwambia unafanya vizuri. Trust them. So kama Diamond amekubali, ameniambia anafanya vizuri, namwamini sana na I feel so special, I feel so good.
Ulikuwa ni ndoto yako kuwa sehemu ya Wasafi?
Very much. That is a big level.
Yeah.
Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya sana nyimbo na wasanii kutokea Kongo, nyimbo na zinafanya vizuri sana. Pengine kwako wewe hasa ni nyimbo gani ya Diamond ambayo imefanya wonder sana Kongo, na kwa upande wako wewe pia unaipenda sana?
Ni wimbo ambao alifanya na Innoss'B. Na by the way, ukiangalia vema ndo wimbo wake ambao una views nyingi kwa YouTube channel yake.
Iko aje huko?
Famous. Yeah, inajulikana sana. Yeah.
Tutegemee nini hasa Wasafi? Tayari Diamond ashatangaza utakuwepo pia, kuna competition pale pia, kuna mikataba pia, kuna vitu vingi pia. Kwa kweli ni kitu gani ambacho unatamani hasa uanze nacho?
I mean, kitu ambacho naweza kuwaahidi watu, just mu expect good music na success. Sababu mi before BSS nilikuwa nafanya music, nilikuwa na hustle, na after BSS nitaendelesha ku hustle, so music is my thing. Sisi kuwa natoa music kwa sababu I want to listen to it myself, but natoa music sababu ya watu. So waendelee tu kunifuatilia na kunisupport kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna mtu ananikumbusha hapa, pengine nataka ajiulize safari ya Moze kutoka Kongo mpaka Tanzania ilianzaje na ilisukumwa na nini?
Nilikuwa Uganda, walinikuta na Uganda. BSS ilienda Uganda. Yeah, so nilikuwa Uganda that time na rafiki yangu ndo aliniambia. So wakati aliniambia I want to try my chance na nikapita. Yeah, nikakuwa selected. So that's how it is. It's not a long story, but nilikuwa positive since the beginning. It's amazing and it's crazy. Nilikuwa na record videos. Nasema nitawin BSS. Na hizo videos soon nitaziachia mtandao watu waone. Yeah.
Kuna performance yako ulikuwa unaifanya ulikuwa unaonekana mtu uko emotion sana. Performance mpaka ikaanza kuwagusa watu. Pengine ilikuwa inachangiza na nini hasa hivi?
I mean, I sang about Congo and juzi tu watu wamekufa pia, so
Kimepelekea hivyo. Ni kitu ambacho unatamani kifanyike nini hasa ili kuweza kuimaliza hiyo kitu?
I mean, hiyo si mimi naamua, tunaendelea kuomba Mungu akalete upendo wa kweli na umoja katikati ya watu.
Okay, wakati una perform kumeonekana kuna vibe kubwa sana kule kwa audience. Hii inamaanisha